أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, kwanza kabisa tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutupa uhai wake na uzima na nguvu na wakati tukaweza kuhudhuria hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi kwa lengo la kukumbushana na kusomeshana kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho kimejaza na kusheheni miongozo mbalimbali ambayo inamuongoza mwanadamu kwa ajili ya kupata mafanikio katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii na mkusanyiko wetu huu aupe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tulianza na tafsiri ya Suratu Al-Tak-wir, idha shamsu kuwirat, sura ambayo tumesema imeteremshwa Makka na ina aya 29. Sura imekuja baada ya Suratul Infitar, ambayo ilikuja Suratul Infitar kwa lengo la kumtanabahisha mwanadamu ambaye amekumbwa na ghafla iliyompelekea kuwa katika ghurur, ikamhisisha mwanadamu huyo ukubwa na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wake na rehma zake juu yake, rehma ambazo na ukarimu ambao mwanadamu hakuuomba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amemtunuku mwanadamu huyo. Lakini kinyume na matarajio, mwanadamu badala ya kuipa haki hii rehma ya Allah na ukarimu wake kwa kumwabudu na kumshukuru, akafikwa na ghurur ya kwenda kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta itab, lawama za mpenzi kwa mpenzi wake kwa kumuuliza, ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim. Kisha baada ya hapo akamkumbusha kwamba kuna siku inaitwa siku ya malipo, yaumuddin, na siku hiyo mwanadamu au nafsi ya mwanadamu haitokuwa na chochote ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wake kwa ajili ya kuifaa nafsi yake. Umiliki na amri na utawala na kila kitu siku hiyo itabaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Baada ya hapo ndipo ikaja hii Suratu At-Takwir ambayo imesheheni ndani yake mashahid, matukio mbalimbali ambayo bila shaka yoyote yatatokezea. Matukio hayo ni ya ajabu ambayo si ya kawaida katika mazoea ya mwanadamu. Matukio hayo mwanadamu atakapoyasoma au atakapoyasikia na kufafanuliwa, ulitakikana moyo wake ugongeke na urudi kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala haki yake ya utukufu na haki yake ya kuabudiwa na haki yake ya kushukuriwa, kwa sababu hayo yatakayotokezea ukifungamanisha na umbile na uhalisia wa mwanadamu ni mambo ambayo mwanadamu hatoweza kuyahimili. Ikiwa hivyo viumbe vingine vikubwa zaidi yake havitoweza kuhimili, basi yeye mwanadamu mimbabi aula atakuwa hawezi kuhimili mambo hayo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja katika sura hii matukio mbalimbali ambayo yameelezea kwa upana zaidi yale yaliyotajwa katika Suratu Al-Infitar. Yatakapotokezea matukio hayo, kila nafsi alimat nafsun ma ahdharat. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelekeza katika kitabu hichi cha Qur'an al-Karim ambacho tupo tunakisoma, tunashikamana nacho, tunajitahidi kufanya kwa yale ambayo yamo maelekezo na tunajitahidi kuyaacha kwa mujibu wa maelekezo yaliyokuja katika kitabu hichi, na kutuambia kwamba kitabu hichi ni cha haki, aliyeteremshiwa ni mja mtukufu, aliyekiteremsha ni mtukufu, na maneno haya matukufu. Kisha mwisho akaachia uwanja kwa kila mmoja na nafsi yake, atakayetaka achukue na atakayekataa awache. Lakini kafunga Allah Subhanahu wa Ta'ala milango yote ambayo labda itamfanya mwanadamu ahisi kama hapa kuna upenyo wa kutoa sababu ya kusema labda mimi sikuwa najua au haikunifikia au. Allah Subhanahu wa Ta'ala akafunga yote, akatoa maelezo kamili, kisha akamwachia mwanadamu mwenyewe nini afanye. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza na mambo makubwa kabisa katika haya maumbile ya huu ulimwengu na ulimwengu mwingine wa nje tusiojua, nao ni jua. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutajia tukio kwamba tukio hilo litakuja bila shaka yoyote. Kwa hiyo sura ikaanza idha shamsu kuwirat, na tukasema kwamba katika lugha ya Kiarabu ukisema idha shamsu kuwirat na idha kuwirat shams ni vitu viwili tofauti kidalili, yani kimaana. Ukisema idha kuwirat shams maana yake ni jambo la kawaida ilikutokea, lakini idha shamsu kuwirat sio jambo la kawaida. Kwa hiyo jua pamoja na umbile lake kubwa tuliloelezea jana kwa uchache, itafikia wakati itafikwa na at-takwir. Takwir katika lugha maana yake ni kukizunguka kitu, kukizungusha ukakizinga. Kwa hiyo jua hili kwa tafsiri zile tulizotaja jana, wapo tafsiri kuwirat kwa maana kwamba litakuwa dhahabu dawiha, mwangaza wake utaondoka kwa sababu itakuwa limezingwa, au wengine wakasema makhfiyatun kwa maana kwamba limefichwa, wengine wakasema litakuwa marmiyatun, limerembewa, wengine wakasema litakuwa linaanguka jua. Kwa idha shamsu kuwirat, vyovyote utakavyoitafsiri maana yake kiumbe hichi kinachojulikana kama ni jua, pamoja na ukubwa wake, utafikia wakati ndio mwisho wake umefika. Kwa hiyo zile nguvu zake, yale mahitajio yake, faida zake kwetu sisi na kwa viumbe vingine, zote zitakwisha kuonyesha mwanzo wa mwisho wa ulimwengu huu na mwanzo wa ulimwengu mwingine ambao unatusubiri sisi, unaodumu milele. Kuharibika kwa nidhamu hii ya jua, basi maharibiko haya yatafikia hivyo hivyo katika an-nujum, nyota. Wa idha an-nujumu nkadarat, na nyota hizo nazo pia zitafikwa na hali ya inkidar. Inkidar maana yake ni kuondoka ile nuru yake. Kama zilikuwa nyeupe tunaziona zinang'ara, zitafikwa na giza. Sawan kama fasira alivyosema, inkidar hata kama zitakuwa ni suqut, zitaanguka au zitabaki katika maeneo yake yale yale, lakini hali ya kuwa hazina nuru. Kwa hiyo ile uzuri tunauona, uzuri wake, umuhimu wake, faida zake kwa ulimwengu na walimwengu, zote zitakuwa zimemalizika, zimetoweka. Kwa hiyo ash-shams wan-nujum ni ulimwengu wa juu ambao sisi labda tunaushuhudia kwa mbali au hatujui kwa undani zaidi umeumbika namna gani. Huo ni ulimwengu mkubwa na una matarajio, na sisi tuna matarajio nayo makubwa, na huo ulimwengu huo ndio unaofanya sisi wanadamu kuwa dunia hii au ulimwengu huu ni sehemu salama ya kuishi. Ikiwa sasa utaondoka na kubadilika, maana yake automatically kwamba ulimwengu hautakuwa tena sehemu salama ya kuishi mwanadamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuanzia maumbile makubwa kabisa yaliyokuwa juu, kisha anashuka kwa taratibu katika maumbile ya chini ardhini. Sasa kwa katika aya ya tatu ambayo tutaisoma leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idhal jibalu suyirat, wa idhal jibalu suyirat. Baada ya yale mabadiliko makubwa yatakayotokezea huko juu, athari zake zitafika katika ulimwengu huu wa chini wa ardhi. Majabali ni katika viumbe ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi wanadamu tuviangalie na tuchukue ibra katika viumbe hivyo, Ili kufikia kugundua utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake, na kugundua hivyo hivyo udhaifu na udogo wa sisi viumbe wanadamu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa amri kwetu sisi tuangalie, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat. Hivi hawaangalii hawa wanadamu? Basi na waangalie wanadamu majabali namna gani yamethibitishwa na yakabaki kuyaona kama vile ambavyo tunayaona. Kwa hiyo utakapoangalia madhari ile, ukubwa wake, nguvu zake na maumbile yake, halafu ukajipima na maumbile ya mwanadamu mwenyewe, hapo mwanadamu huenda akagundua utukufu na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba, na udhaifu na udogo wake yeye mwanadamu aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo majabali haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kama ni neema kwetu sisi wanadamu. Majabali haya yamewekwa kama ni kizuizi ambacho kinaifanya ardhi kuwa ni balance, stable. Alam naj'al al-ardha mihada wal-jibala autada. Hivi hatukujalia ardhi kuwa ni tambarare kisha majabali yakawa ndio miega ya kufanya ardhi hii kuwa ndio iko balance, haiyumbi wala haifikwi na mambo mengine ambayo itakuwa labda na madhara kwa mwanadamu. Kwa hiyo uwepo wa majabali ni moja katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi viumbe. Kwa maana uwepo wake unatuthibitishia sisi hii balance ambayo ipo katika hii ardhi. Tunakwenda, tunasafiri na magari, tunatembea kwa miguu, tunajenga na vingine. Lakini moja katika michango ambayo imesaidia ardhi kutulia ni majabali, na kazi yake imewekwa kuwa ni hiyo. Na maumbile yake unapoangalia ni makubwa kuliko maumbile ya mwanadamu ambaye ni mdogo sana. Lakini mwanadamu huyu huyu kapewa uwezo wa kuyasarifu yale majabali kwa namna ambayo anayetaka. Katika nyumati zilizopita yalikuwa yakichongwa majabali yale kuwa ni nyumba za fahari na makasri. Watanhituna min aljibali buyutan, na mnachonga katika majabali kuwa ni nyumba enzi. Kwa hiyo makasri yalikuwa yakijengwa kwa majabali. Hakuna haja ya kuvunja jabali ukatafuta kiwanja ukajenga kwa matofali. Jabali lile lile linatengenezwa inakuwa ni nyumba kamili, chumba na ukumbi na kila kitu, kasri kabisa. Ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah huyo huyo katuambia sisi wanadamu kwamba haya majabali uthibitisho wake aliojalia, atakapouondoa majabali hayo na uthibitisho huo, basi ardhi hii itakuwa ni ardhi iliyokuwa haitulii. Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya majabali kuwa ndio kitulizo cha ardhi. Waljibala arsaha mataan lakum wa lian'amikum, na tukafanya majabali ya kuwa ndio kitulizo cha ardhi, na hivyo ni starehe kwenye nyie, mnatumia matumizi yenu, wa lian'amikum, na kwa wanyama wenu. Katika nchi zenye majabali hata wanyama wanapelekwa wanachungwa katika majabali. Majabali hayo hayo yanatumiwa, wakati mwingine zinatolewa madini ya aina mbalimbali, hayo kuchimba majabali na vitu vingine. Kwa hiyo ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu. Sasa neema hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia hapa, anasema wa idhal jibalu suyirat, na pale ambapo majabali yataondoshwa au yatatembezwa, yatafanywa kutembea. Sara yasiru, sayara ameendesha jambo. Musayyar ni kitu kilichoendeshwa. Suyirat maana yake na pale majabali yatakapoendeshwa, yatakapofikwa na haraka. Sisi tunaona majabali yamethibiti, yametulia, rasikha, yamekaa sehemu zake siku zote unakuta hapo hapo. Na wenye elimu zao wanasema, wallahu aalam, sijui hakika wake, kwamba ule ukubwa tunaoshuhudia katika jabali, ukubwa wake chini yake ni mara 9 ya kilichokuwepo juu. Wallahu aalam, sijui uhalisia wake na uhakika wake, lakini ipo sehemu katika vitabu Imeandikwa kwamba lile jabali unapolishuhudia kama lina mita 100, basi chini asili yake ni mara 9 ya kile kilichokuwepo juu. Kwa ni kuonyesha namna gani ili hichi kiumbe jabali kimekuwa thabiti, hakiyumbi, hakitikisiki. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kuwa katika aina tofauti tofauti, majabali aina tofauti, mawe yake aina tofauti, faida zake tofauti. Kuna majabali watu wanalima, kuna majabali watu wanatoa madini, kuna majabali watu wanatoa mambo ya mapambo na kila kitu. Kwa hiyo zote hizo ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na yote katuletea habari, habari ambayo sio kawaida katika akili za mwanadamu wala maisha ya mwanadamu. Hatukuwahi kuona jabali linatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Utakapo siku zote, miaka yote, tangu karne na karne, walikuta jabali liko pale pale, hata kama linakumbwa na baadhi ya mabadiliko, linaporomoka, linabomoka, lina mabadiliko na, lakini sehemu ni ile ile. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idhal jibalu suyirat, na pale majabali yatakapoendeshwa. Sasa wafasiri wakatafsiri maana ya tasyir aljabal, namna gani yataendeshwa hayo majabali. Kabla ya kuingia katika kubainisha namna gani yataendeshwa hayo majabali, wafasiri wakasema hichi kiumbe jabali kina sifa ambazo hata mwanadamu wakati mwingine wanapopigiana mifano huzitaja sifa hizo, au kwa sifa hizo wanadamu hupigiana mifano kwa jabali. Moja katika sifa hizo alquwa, nguvu. Ni kitu ambacho kina nguvu. Hata pale ambapo labda utatokezea mtetemeko au kitu chingine, athari zake tofauti na labda nyumba iliyojengwa. Kitakapokuja mtetemeko wa ardhi, maharibiko ya jabali ni madogo kuliko maharibiko ya nyumba za wanadamu zilizojengwa kwa matofali. Hata kama litaathirika, basi litaathirika athari ndogo. Ni kuonyesha kwamba namna gani lina nguvu. Na wakati mwingine wanadamu hupigana mfano wakasema huyu ni kama jabali, nguvu zake na ile udhibiti wake. Sifa ya kwanza ni nguvu, alquwa. Sifa ya pili athabat. Athabat ni kule kuthibiti, kukaa stable katika sehemu moja, ukawa umetulia, kutoyumba. Imethibiti bila kuyumba. Kwa sifa ya pili athabat, inathibiti. Sifa ya tatu arrusukh. Arrusukh maana yake ni kukita chini. Limejikita kiasi ambacho ukitaka kuja kulitoa pale, labda utoe sehemu ya juu, huwezi tena kutoa sehemu nyingine, tofauti na mti ambao utaukata, labda utaung'oa mpaka mizizi, mwisho utapata shimo. Jabali halipo namna hiyo. Ukitaka kulivunja utavunja juu, alafu itabaki tambarare. Ile tambarare chini bado lipo ile asili yake. Kwa hiyo lina sifa ya rusukh, maana yake kuwa limejikita katika ile sehemu. Sifa ya nne wanasema ashumukh. Ashumukh ni ule urefu na ukubwa wa lile jabali. Unaona kuna qimma juu kabisa, kuna top. Kwa hiyo kuna milima, kuna mlima mrefu duniani, sijui kuna sehemu mlima mrefu Afrika, unatajiwa na zile sijui mita zake na kilomita zake na nini. Kwa hiyo hii ashumukh juu. Ya tano aljamal, uzuri. Haya yote haya, sifa hizi zote hizi ni sifa ambazo viumbe wanadamu wakati mwingine huwa nazo sifa kama hizi: nguvu, kujikita katika sehemu, urefu na thabati, ile kuthibiti katika jambo, na uzuri. Haya mambo, sifa hizi tano, wakati mwingine humfanya mwanadamu kufikwa na ile alghurur aliyoulizwa kule, ma gharraka bi rabbika alkarim. Alipoulizwa ya ayuha linsanu ma gharraka bi rabbika alkarim, huenda ikawa miongoni mwa sifa hizi mwanadamu akajivesha nazo, ikawa yeye ana nguvu, Sawa labda nguvu ya kimali au nguvu ya kimadaraka au nguvu ya kimwili. Nguvu ile ikamghururi, ikamtoa katika njia ya haki, ikamuingiza katika njia nyingine, kiasi ambacho anapokuja kushtuliwa na kunabihiwa, nguvu yake ile ndio itakayomghururi na kuwarejesha watu kwa mujibu wa mrejesho atakaorejesha, kwa sababu ya nguvu yake. Au kajikita katika sehemu, labda katika wadhifa au katika mtaa au katika nchi au katika eneo, kajikita kiasi ambacho pale ndio amefika. Au anaivaa dunia kiasi ambacho anaona sasa hii dunia hapa mimi ni yangu yote, ile arusukh. Anabaki kila anapoambiwa waacha jambo hili si jambo zuri, kwa sababu ametopea, amejikita, hakubali kuacha jambo hili. Au kwa sababu ni ana uzuri wa jambo fulani, labda ni mzuri wa kuzungumza au mzuri wa sura, mzuri wa umbile au uzuri wa aina yoyote, uzuri wake ukamghururi kiasi ambacho akatoka katika njia ya haki na kuingia katika njia ya batil. Au akafikwa na ile izza shumukh, kiasi ambacho anafika katika stage ya kibri, akawa sasa yeye ndio yeye, watu wote hawakusoma, yeye peke yake ndiye aliyesoma, watu wote hawajui kitu, yeye peke yake ndiye anayejua, watu wote hawamiliki, yeye peke yake ndiye anamiliki. Kafika hadi hiyo ya kuwa shamikh, kila anachoambiwa sicho, hata kama anakosea hakubali kama kakosea, anajivesha sifa hizo. Inaweza kuwa zote anazo wakati mmoja, au kila mmoja akawa na tofauti tofauti. Sasa mwanadamu huyu ambaye anapewa habari hii, wa idhal jibalu suyirat, anatakiwa aiangalie aya hii kwa muono huo, kwamba haya majabali haya na ukubwa wake na sifa zake zote hizi tulizozitaja, itafikia wakati itafikwa na at-tasyir. Tasyir, wafasiri hapa sasa ndio wakatafsiri, wanasema ni moja kati ya aina mbili au zote mbili kwa pamoja. Wa idha aljibalu suyirat, tasyir maana yake ni kuondoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Uondokaji huu huenda ikawa ni ardhan, kiardhi, yani ardhini hivi, au jawan, au angani, yani huenda ikawa na chini au juu, au huenda ikawa chini na juu kwa wakati mmoja. Wa idha aljibalu suyirat, kwa maana ya hurrikat, vitakapoondoshwa ile majabali yatakapoondoshwa, yatang'olewa na kuondoshwa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine. Uondoshwaji wake huenda ukawa ni kwa njia ya chini ardhi, au kwa njia ya anga jawan. Kwa wakasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaja mashahidi hayo ya kiyama, wa yawma nusayiru aljibal wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahad, na siku ambayo tutayaondosha majabali, tukiondosha tara al-ardha barizatan, utaiona ardhi kuwa tambarare safi, hakuna mikunjo mikunjo wala miinuko. Wa hasharnahum, tukawafufua, falam nughadir minhum ahada, hatukumwacha kati yao hata mmoja. Baada ya hapo, wauridhu ala rabbika saffan, wote wakapelekwa mbele ya Mola wako safu safu. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida, tumekuleteni au mmetujia kama vile tulivyokuahidini, lakini nyinyi mulijidai kwamba sisi hatukuwekeni miadi ya kuja kwetu sisi kufufuliwa. Ndio wale kalla bal tukadhibuna biddin. Kwa hiyo hii tafsiri hii itakuwa ni tafsir ardhan, ardhini, yataondoshwa, yatavunjwa Yote kwa njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijua mwenyewe. Wala usije kuuliza atatumia nini, crusher au nini au nini. Hayo ni mambo ambayo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Wala usije ukavuta picha katika akili yako namna gani yatapondwa pondwa na kuvunjwa. Allah kauliza, akasema wayasalunaka anil jibal, na wanakuuliza Muhammad kuhusu majabali. Qul yansifuha rabbi nasfan, sema Allah Subhanahu wa Ta'ala atayavuruga yote mvurugo mmoja. Wayadharuha qa'an safsafa, na yote atayajalia kuwa ni sawa sawa na ardhi. La tara fiha iwajan wala amta, huoni mikunjo mikunjo wala vilima vilima, safi kabisa, tambarare. Yansifuha rabbi nasfan, yote Allah Subhanahu wa Ta'ala atayavuruga mvurugo mmoja. Namna gani? Allahu a'lam. Katika ulimwengu kuna majabali mangapi, sehemu ngapi, mabara mangapi? Ni maswala ambayo mwenyewe utajiuliza na kujijibu. Hayo kasema yadharuha qa'an safsafa, yote atayafanya kuwa ni sawa sawa na ardhi tambarare, huoni hata kile kilima kiduchu, labda bonde kuna shimo hivi lina, la tara fiha iwajan wala amta. Hiyo ni tasyir aljibal ardan, chini. Lakini hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katoa uwezekano kwamba huenda majabali haya yakaondoshwa jawan, kwa njia ya hewa angani. Tumesoma al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush, siku ambayo yatakuwa majabali kama sufi au pamba iliyochawanywa. Chukua pamba au sufi alafu zirushe katika anga, uone namna gani zinachukuliwa na upepo. Unaitoa hapa, unairusha hapa, lakini utazikuta nyingine kule, nyingine nyuma, nyingine juu zimeganda, nyingine chini, zimechukuliwa na upepo kutokana na udhaifu wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema majabali yatajalia kal'ihni al-manfush, yatakuwa kama sufi au pamba zilizochawanywa, manfush. Sasa vuta picha hiyo, jabali pamoja na nguvu yake, pamoja na uzito wake, pamoja na ukubwa wake, alafu unalifananisha na sufi unayoishika katika mkono au pamba. Ni tukio la kawaida? Si tukio la kawaida, ni tukio la ajabu, ni tukio ambalo mwanadamu akili yake hawezi kutasawar. Sasa hivi hapo kila ukivuta picha haikai akilini. Vipi jabali unaliweka katika mkono linakuwa kama pamba au sufi? Haiwezekani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katoa hii habari, wa idha aljibalu suyirat, na pale ambapo majabali yote yatakapoondoshwa katika sehemu yake, yakaondoshwa kupeleka sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anajua. Tafsiri hiyo ima itakuwa kwa ardhi au itakuwa kwa hewa, anga. Yote hayo ni mambo ambayo mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa bilamhil basar, kama kupwesa tu mara moja tu linang'oka. Sasa hivi ukipewa kazi, ukapewa contract ambayo tuvunjie jabali lenye ukubwa sijui wa mita ngapi na upana mita ngapi, alafu ukaambiwa utoe time, utachukua muda gani? Si chini ya mwaka labda au miezi. Utasamia hili nalivunja kwa mwaka mmoja au miezi 6, inshallah hapa kote kutakuwa safi. Utafute mashine igonge, iharibike, utengeneze, iharibike tena, utengeneze, watu wa vibarua wakimbie. Lakini mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala aliotengeneza huu ulimwengu anatoa habari, wa idhal jibalu suyirat, na pale ambapo majabali yote aina zote pahala popote yalipo yataondoshwa. Suyirat mabniyu lil majhul, kuna nguvu. Nguvu gani hiyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuhitaji, lakini yataondoka juu ya ukubwa wake, juu ya kuthibiti kwake, juu ya kuwa na nguvu, juu ya kuwa na uzuri wake, yote hayo yataondoka. Idha aljibalu suyirat. Kwa hiyo hii ni katika Matukio au tukio la kwanza ambalo litatokea katika ulimwengu huu wa ardhi. Jau anga tumeona sama, jua linapobadilika na nyota zilizobadilika. Sasa ardhini ameshuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, limetafutwa umbile kubwa ambalo ni jabali, nalo hilo pamoja na sifa zake zote litavurugwa namna hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, wa idha aljibalu suyirat. Itakapoondoka hayo majabali, maana yake kama tulivyosema, yaliumbwa yawe ni autad katika ardhi, yawe ni sehemu ambayo inatengeneza balance katika ardhi. Kwa hiyo nayo itakapoondoka, maana yake automatically ile maharibiko yatazidi, kwa ardhi sio sehemu salama tena ya kuishi mwanadamu, hakuna tena balance, mambo yashaharibika. Kusini kunakuwa kaskazini, mashariki kunakwenda kwa magharibi na vingine, kwa sababu ya kutokuwepo majabali. Hapo tena ardhi na ulimwengu huu, dunia itakuwa haina tena thamani kwa kiumbe. Kwa sababu haina tena thamani kwa kiumbe, Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja tena jingine ambalo limetokana na athari ya haya matatu yaliyopita, idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat wa idha al-jibalu suyirat. Haya matatu athari yake ya huu ulimwengu, wa idha al-isharu uttilat, aya ya 4, wa idha al-isharu uttilat. Lugha ya Qur'ani siku zote ni lugha tofauti kabisa na lugha ya Kiarabu ya kawaida wanaozungumza watu. Na Qur'ani ilivyoteremshwa imekuwa ni muujiza ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaubakisha utakuwa ni khalidan mpaka itaposimama kiyama. Hakuwahi kutokezea wala hayupo sasa wala hatotokezea mtu yoyote katika ulimwengu huu ambaye atakuja kuleta maneno kwa lugha hii hii ya Kiarabu yanayofanana na hata aya moja katika msahafu au Qur'an. Hamna. Afikie daraja za kuwa professional katika lugha ya Kiarabu, lakini hatofikia uwezo wa mpangilio wa maneno na herufi katika lugha ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katumia neno al-ishar na katumia neno utilat. Kama mtu au Waarabu labda ndo lugha yao atatumia lugha hiyo ya kawaida wanayojua wao, huenda akasema hapa ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kataja halina athari yoyote wala halina maana yoyote, kwa sababu ya kutumia lugha yake ya kawaida. Lakini kwenye kuchambua wafasiri wanasema tumechambua maana ya al-ishar na maana ya at-ta'til, utilat. Ishar linatokana na neno ashra. Ashra ni mufrad, ni neno moja, ni umoja. Ishar ni wingi, sawa. Na neno ishar enzi hizo za ujahilia na Waarabu walipokuwa wanajitapa na lugha yao ya Kiarabu, lilikuwa linatumika kwa ngamia wa kike mwenye ujauzito uliofikia miezi 10, wanamuita ashra. Ngamia huyu enzi hizo ndio alikuwa aghla al-athman, ni kitu chenye thamani ya juu kabisa kuliko chochote, ni kitu ambacho kilikuwa kinaenziwa kuliko kitu kingine chochote. Anaweza akauliwa mwanadamu kwa sababu ya ngamia. Vinasimamishwa vita kwa muda wa miaka 40 kwa sababu ya ngamia, enzi hizo za ujahilia. Kwa katika mali ambazo zilikuwa zinathaminiwa enzi hizo kabla ya kuja Uislamu ni ngamia. Anayemiliki ngamia huyo ndio tajiri wao. Yaani ukifananisha kwa sasa hivi kwa karibu, ukimiliki ngamia labda kama una V8 hivi au jambo jingine ngamia, sawa, enzi hizo yani. Kwa hivyo huyu Ashra kipindi hicho ndicho kilichokuwa yani anapewa thamani ya hali ya juu kuliko kitu kingine chochote anachokisawara katika akili yake. Yani kama walivyosema, nafsi ya mtu inaweza kauliwa kwa sababu ya ngamia.
Ndio aghla al-athman ambazo wanamiliki watu hao. Kwa hiyo katika moja ya maana al-ishar ni wingi wa neno ashra, ambayo ni ngamia jike aliyefikia miezi 10, ambaye analeta faida nyingi kwa yule mmiliki wake. Kwanza thamani yake inazidi, maziwa yake wanasema yanakuwa ni maziwa ghali, yanatoka kwa wingi, alafu anatarajiwa kuongeza ngamia mwingine ambaye atamzaa. Kwa hiyo ni kima chake ni kima kikubwa. Lakini ashra hivyo hivyo ilikuwa likitumika kwa maana ya sahabun au mawingu yaliyobeba mvua. Mawingu yale ambayo sasa ukiona wingu limekuwa jeusi, natarajiwa mvua kubwa kunyesha, lile Waarabu wakilipa jina la ashra. Kwa ile wingu, ile mvua ambayo inatarajiwa italeta manufaa, watu watapata maji, miti, mashamba na kumwagiliwa na kila kitu, wanyama watapewa, ilikuwa likiitwa ashra. Hivyo hivyo hata ardhi, shamba kubwa ambalo linalimwa na linatoa faida, mazao labda anauza, anakula, nalo pia lilikuwa likitumika kwa jina hilo al-ashra. Kwa mantiki hiyo sasa wanasema wafasiri al-ishar hapa ni vile vitu vyote vyenye thamani na faida. Kila kitu ambacho kitakuwa kina thamani kwa mwanadamu kisha kina faida kwa mwanadamu. Yani kwa maisha yetu ya sasa, labda mtu anasema kuna nini ile wanasema assets, sijui ana nyumba hapa, ana shamba kule, ana duka kule. Hivi ni vitu vyenye faida kwake na thamani. Kwa hiyo unaweza ukasema hivi ni katika al-ishar. Sawa? Kwa hiyo neno al-ishar sio tafsiri kwamba wale waliosema waliozoea kwamba ishar ni ngamia, wao wakasema labda Qur'an inazungumzia miaka hiyo ya ujahilia ambayo sasa sisi hatuna ngamia, mali zetu si ngamia. Al-ishar kila vitu vyote vyenye thamani na faida kwa mwanadamu. Kama yeye kitega uchumi chake labda ni kitu fulani, hicho kitahesabika kwake ni al-ishar. Vitu vingine anavyo al-ishar vyote. Lakini neno hilo al-ishar humo humo inaingia watu na jamaa wanaomzunguka mtu. Ma'shar, wanasema ma'shar al-muslimin au ma'shar an-nas, wale watu ambao wamewazunguka watu kama ni ndugu, jamaa, marafiki na wengine, maashir wale wote hao pia wanaingia katika al-ishar. Kwa hiyo neno al-ishar hapo ni neno moja, lakini limejumuisha kila kitu ambacho kina faida na thamani kwa mwanadamu. Sasa haya Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari yake kwamba uttilat. Uttilat. Nini maana uttilat? Hilo nalo pia inawezekana ikawa kuna moja kati ya mawili au zote mbili kwa pamoja. Uttilat kwa maana ya atal, yani maharibiko. Jambo kikiharibika wanasema kuna atal kidogo imetokea, maharibiko. Ni kitu ambacho labda gari haifanyi kazi, betri imegoma, wanasema kuna kumetokezea atal kidogo kwa Kiarabu. Kwa hiyo kama gari haipigi manake haiendi, na kama haiendi maana kwa muda ule gari yako itakuwa haiwezi kukufaa, huwezi kuitumia ile mpaka pale itakaporekebishwa. Kama ulikuwa una haraka itabidi uombe lift au utafute usafiri mwingine. Kwa hiyo utilat inawezekana ikawa kwa maana ya maharibiko, lakini utilat inawezekana ikawa kwa maana ya al-utla. Utla maana yake ni kukipa kitu mapumziko. Utla, kwa sababu bwana sasa hivi mimi nina utla, sendi skuli, maana yake wewe uko holiday skuli na wewe tena vitu viwili mbali mbali, utla. Kwa hiyo utilat hapo inaweza kama ya maana ya utla, kupewa mapumziko. Sema kupewa mapumziko kwa maana kwamba hichi kitu kimeachwa.
Au kwa maana utilat imeharibika au kimeharibiwa. Kwa ndio anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala wa idha al-isharu utilat, hii imekuja natija ya vile vitu vitatu vilivyoanza kutokea huku: ash-shamsu kuwirat, an-nujumu nkadarat, aljibalu suyirat. Kwa hiyo ardhi imekuwa sio tena sehemu salama kwa mwanadamu katika kuishi. Kama ana jambo lolote ambalo kwa kieli lilikuwa ni muhimu, lina faida kwake na analitumia kama ni kitega uchumi chake, utakapokuja wakati huu utokee haya matatu haya, hivi vyote vitakuwa muattala. Yani fikiria sasa hivi labda uko sehemu labda mtu sio usichukue wewe au mtu mwingine, kuna kesi ya kiwanja, sawa, upo katika kile kiwanja labda mita 100 kwa mita 100, sijui mita 200 kwa mita ngapi, ndio upo pale na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na sheha na mashahidi, nyote mko pale, mie hii yangu mpaka huku mpaka huku, alafu pale utokezee mtetemeko wa ardhi, utaendelea kujadili kwamba hii yangu au kwanza utanusuru nafsi? Upo pale unajadili kwamba hii ni ardhi yangu, natoa na ushahidi wote na watu wote wapo pale. Umekuja mtetemeko pale kwa muda sekunde tu hivi, labda nusu dakika, sekunde 20, na kuna minazi pale na mingine. Utaendelea kujadili kama mheshimiwa sheha hapa mipango au utatafuta kwanza kuinusuru nafsi? Si imefahamika hiyo picha? Kwa sasa wewe shehe unaacha ardhi yenye thamani ya bilioni na bilioni na kwenda zako mbio, unamwachia sheha huku na mkuu wa wilaya na yule mtu wako, wanachukua ardhi yako huko. Lakini kimekuwa hakina tena kwa pale kwanza nafsi ile tena utajua na nyinyi kama atagawana eka atafanya nini. Kwanza nafsi. Ndio maana hiyo idha al-isharu utilat. Kwa hiyo inaposema al-isharu utilat kwa maana pana, sio akasema ngamia, sijui ngamia jike ana mimba, haina maana hiyo. Na pale ambapo kila kile ambacho kitakuwa kina thamani kwa mwanadamu na faida kitakapoachwa na huyu mwanadamu mwenyewe kuwa sio tena chenye manufaa kwake, hakitomfaa. Mwenyewe kishasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kama alivyokimbia huyu kuinusuru nafsi yake, na huko hakuna mali wala watoto wala chochote ambacho kitamfaa mtu isipokuwa kile alichokitanguliza. Kwa hiyo idha al-isharu utilat ni natija ya yale maharibiko yanaanza kutokea, kuanza kutangaziwa. Shamsu kuwirat, an-nujumu nkadarat, waljibalu suyirat. Tena hapo nani atabaki? Atasema mimi nina kiwanja kule, mimi nina sijui apartment sehemu gani, mimi nina gari langu lisije likavunjika vioo kwa mtetemeko, sijui nikalifunga. Hamna. Au atakuwepo? Hamna. Wa idha al-isharu utilat. Ndio maana nikasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotumia yani Qur'an lugha yake ni lugha safi kabisa, wala hamna yoyote atakayekuja kuifanyia challenge hata afikie popote atakapokuwa. Kwa hiyo aliposema ishar sio ngamia wala sio lile wingu wala sio ardhi iliyokuwa ni kitu chochote ambacho kitakuwa kina thamani na faida kwa mwanadamu kwa aina yoyote itakayokuwa, kwa manzila yoyote itakayokuwa, kwa utofauti wowote wa mwanadamu utakaokuwa. Mwingine mali yake ni duka tu dogo, mwingine mali yake kampuni kubwa, mwingine ana ardhi ndogo, mwingine ana maardhi mengi. Kwa hiyo kila mmoja ana ishara yake, kitu ambacho anakipa kipaumbele na kina faida kwake. Lakini wakati huo utakapofika, utilat, hivi vyote hivi vitaharibika, vitaharibiwa kutokana na athari hii, kama vitapotea au mwenyewe huyu mwanadamu atavipa utla, ile tuliyosema kidogo na kuachia sasa hivi, tutaonana baada ya muda fulani. Kwa hiyo idha al-isharu utilat ni natija ya haya maharibiko yaliyotokea mwanzo, na hili nalo si jambo la kawaida kwa maumbile ya mwanadamu. Hamna mwanadamu atakayeiona mali yake Aliyoitolea jasho, alafu kwa wepesi tu atasema basi chukua. Lazima ataipigania, atatoa ushahidi, atakwenda mahakamani, atatumia nini, muhimu mali yake anailinda, ni haki yake, ni wajibu wake kulinda mali yake na kuitunza mali yake, hana kosa kwenye hilo. Lakini itakapofikia wakati hapo yote atayaweka pembeni. Nimekumbuka kisa kimoja, wiki hii Jumatatu nilikaa sehemu katika duka kinyozi, nikaa nje, ndani wananyoa kinyozi, wako wawili. Mmoja katoka kusali baada ya maghrib, kachelewa kidogo. Kufika pale akasema nimechelewa kwa sababu nimekaa kwenye darsa. Kulikuwa kuna shekhe anatoa darsa. Wenzake akamuuliza kwa njia ya matani pale, umefaidika nini? Kaambia bwana shekhe kazungumzia kuhusu kufufuliwa kiyama, kwamba huko bwana mambo hayatomfaa mali yake, hayatomfaa nini, ukifika pale watu watakimbiana na hivi na hivi, akaelezea. Sasa wakati huo yupo kijana mwingine ananyolewa, katika vijana wa siku hizi style ananyolewa pale, kasikiliza kimya, hakutia comment yoyote. Naendelea mazungumzo yakaendelea pale, sijui itakuwa hivi, zikatajwa baadhi ya aya pale na nini na nini. Sasa kijana akasema, yule alikuwa kimya pale, akasema nikusikilizeni, kwa akamwambia yule kinyozi kwanza, na wewe kila nikija hapa unazungumza mambo ya kufufuliwa, mambo ya kiyama, siku zote nikija hapa unazungumza mambo hayo. Yule akamwambia ndo mafikio yetu huko, huko ndo tunapoelekea. Akasema kweli, lakini mimi naona bado. Anasema bila matani, sio kama anatania, anasema mimi naona bado. Kamuuliza kwa nini bado? Akasema bwana, haya mambo yanatajwa tangu mwenyewe mtume yupo, unaambiwa yako karibu, na sasa hivi tangu afe miaka 1000 na bado naambiwa sijui watu kwenda uchi ni dalili za kiyama, sijui watu kufanya dhulma, dhulma ndio inazidi na watu nazidi, bado hayajatokea. Mimi naona bado. Anazungumza serious kabisa, bado kabisa. Nikamwambia wewe unatumia kiasi cha wakati huu tuliokuwa nao sisi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wake kiasi chake tofauti na kiasi chako. Ukiambiwa karibu haina maana kwamba kesho, lakini kila mmoja ana ajali yake. Au wewe huamini kama utakufa? Mimi naamini kwenye kufa hapo sina tatizo lolote hapo, lakini ile anasema katumia neno sasa zile pata shika bado. Anazungumza kwa kujiamini kabisa. Kaambia Sheikh, haifai kusema hivyo. Wewe unatakiwa hapo sasa hivi uzidishe ndio uingie hofu, ujiandae, kwa sababu wewe ukisha kukabidhi amana ya watu ukarejesha kadi, basi unaanza tena pale kuonyeshwa kurasa zako. Hapo ndio itaanza. Hata ukisubiri huko tena, wallahu aalam. Kwa hiyo anayo itikadi kwamba haya mambo, anasema mimi nina hakika, ibara ya mwisho, nina hakika kwamba mimi nitaoa, nitazaa, wanangu wataoa, watazaa, nitajukuu na wajukuu pengine wataoa, bado. Anambia Sheikh useme hivi haifai. Sasa huyu ni kijana, haibaki ile, sio kama itabaki kwake yeye tu, ataifikisha na kwa wengine, watasema kweli bado. Kwa hiyo watu watajiachia. Lakini ilipaswa kwamba anaposikia habari kama hizi aingiwe na hofu, kwa sababu haya mambo si ya kawaida. Unaambiwa majabali atapeperushwa, watu watakimbiana, mume atamtoa fidia mkewe na watoto wake na kila kitu, alafu anasema bado. Hata ikiwa bado, lini itakuwa tayari? Hapo itakapokuwa tayari, wewe utakuwa vipi? Utakuwa tayari ushajiandaa au bado pia nasubiri? Kwa hiyo zipo hizi itikadi kama hizi zinabebwa na baadhi ya watu, hasa vijana. Wanaposikia mambo kama haya wanasema bwana, wanatishana tu, hawa ni vitisho tu. Mashehe alisema ibara hiyo sana, mashehe wanaotumia vitisho kama hivi haifai kabisa. Hajatumia mashehe, hizi ni habari zilizokuja katika Qur'an, maneno ya haki na ya wazi, unayakubali yachukue, huyakubali subiri mpaka itakapokuwa tayari.
Lakini athari yake kwamba wanarithisha na wengine. Kwa hiyo watu wanajiachia. Sasa bwana, bado kula ujana wako, bado hata ifike huko miaka hiyo bado. Kwa hiyo mambo haya watu njiani huko nje wanajadiliana kwa namna hiyo, bado wanasema rudi shekhe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, soma tena, kama bado jiandae. Lini wewe una uhakika kwamba utafika katika hayo malengo uliyoweka? Ukiondoka hapa ndo basi, utasubiri. Kama ni bado utasubiri katika hayatul barzakh mpaka itakapofika hapo hayatul barzakh. Utapaweza kama hujapandaa, au unasema tu bado? Lakini mwisho msimamo wake ni ule ule, kaondoka nao kwamba bado, yani mwisho kama anafanya istihzai tena na wale vijana wenzake, kama wanafanya bado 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 bado, anabaki nazo. Huwezi kujua, wanasema bado, pengine ukisogea mbele tu hapo mwenyewe anachukua amana yake, hapo ndo utajua kama bado au tayari. Kwa hiyo haya mambo Allah subhanahu wa ta'ala anapotutajia, hatutajii kwa ajili ya kuja labda kuchekeshana au kutishana. La, Allah subhanahu wa ta'ala hamtishi mtu, wala si lengo lake kwamba atishe. La, yeye akaweka wazi kila kitu kwa uhalisia ulivyo, kisha maamuzi kakuachia mwenyewe. Kama unahisi hivi ni vitisho, basi vichukulie kama ni vitisho. Kama unahisi kama haya ni uhakika, basi ujiandae kwa ajili ya kuyafesi haya mambo. Vipi siku hiyo itakayotokezea utakuwa katika hali gani? Mwenyewe mwanadamu ajiandae. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala kashatambia wa idhal isharu utilat. Kwa kama ni ujana wake utaondoka hapo tena, kila fadhaa itakuwa. Kama ni elimu yake hapo tena itakuwa hamna chochote, haitomfaa kitu. Kama mali yake haitomfaa tena, wakati ushakwisha. Hapo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anataka sote turudi kwake yeye. Kwa hiyo ndio akasema wa idhal isharu utilat, ishara ya kuonyesha kwamba kila kile kitu ambacho mwanadamu anakipa kipaumbele zaidi, anakithamini zaidi, hicho utafika wakati huo ukifika atakiwacha. Yoyote anaweza kusema yule wanawe ndio akasema wanangu bwana kila kitu. Kifika hapo kwanza utawapa break, utla, ndio bwana kaeni pembeni kidogo, subiri niangalie nafsi yangu. Au utilat, kwa wale mahusiano yako wewe ya baba na watoto, kila mmoja anataka kumtoa fidia mwenzake, mchukue baba huyu anasema chukue watoto. Utilat, hamna tena yale mashirikiano, yale mahusiano yameharibiwa. Jambo sio la kawaida, lakini mwanadamu anatakiwa achukue ibra, mazingatio, kwamba yote hayo kuendekeza maisha ya dunia na kuendekeza matamanio na nafsi yake yana mwisho wake. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, ni mapambo tu ya maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na yale ambayo yatakuwa yamebaki katika amali njema, hayo ndio yatakuwa ni bora zaidi mbele ya Mola wako kwa malipo na kwa kuyategemea. Mimi nilifanya mema mengi, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nitapata malipo mazuri kutoka kwake na nina matarajio mema kwake yeye. Mengine yote ya dunia, wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah, kisha kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Wapigie mfano maisha ya dunia ni kama maji tu ya mvua yameshuka yakaumea mti ukaja tukavuna matunda, kisha baada ya kuvuna umeondoka. Sasa hivyo hivyo mwanadamu anategemea na matunda gani aliyopanda na akayavuna, kama ni mema au mabaya. Lakini baadaye konde hii itakuwa haipo tena, itaondoka. Kwa hiyo atakayeipa umuhimu sana dunia yake kiasi ambacho ikamuingia katika ghurur, kamuingiza katika ghurur, huko anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutafikwa na ta'til, utilat, yote hayo yataharibika, yote hayo atayaweka pembeni, yote aliyokuwa akiyafanya katika ulimwengu ambayo amemshughulisha na haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu na kumshukuru, mwenyewe atayaweka pembeni na kutaka kuiokoa nafsi yake. Lakini wakati huo hakuna tena kufaiwa na vitu hayo na vitu hivyo. Hivyo vinaweza vikakufaa hapa, ukatengeneza Mali yako ukaitumia kwa ajili ya kutengeneza akhera yako, elimu yako kwa ajili ya kutengeneza akhera yako, uwezo wako uliopewa wote kwa ajili ya kutengeneza akhera yako. La sivyo huko hakuna ambacho kitamfaa mwanadamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa hizi aya nne tulizozisoma, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat, mufasiri anasema hapa ipo wazi wazi kabisa nadharia ya at-taghayyur wal fana, kubadilika na kumalizika. At-taghayyur wal fana, kubadilika na kumalizika, ambapo hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aliitolea tangazo zamani kabisa, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichopo katika mgongo wa ardhi au katika huu ulimwengu ni chenye sifa ya kumalizika, na ili kimalizike, kabla ya kumalizika kunatokezea taghayurat, mabadiliko. Kama tulivyosema jana, jua linafika mabadiliko, linapungua pungua mpaka linazima, na nyota hivyo hivyo mpaka zinazima. Kwa hiyo yalitokezea mabadiliko mpaka kitu kikaondoka. Na haya majabali hivyo hivyo yatakumbwa na mabadiliko mpaka yataondoka. Na mali zote na kila kitu ambacho mwanadamu anakimiliki katika huu ulimwengu ambacho kinamshughulisha na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, navyo pia hivyo vitafikiwa na alfana, mwisho wa kumalizika. Kumalizika huku kuna alfana alfardi na kuna alfana aljamai, kumalizika kwa mmoja mmoja na kuna kumalizika kwa ujumla. Kumalizika kwa mmoja mmoja ndio kila mmoja ana ajali yake, anaishi kwa muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia, kisha ukifika kumalizika muda huo inafika ajali yake, maisha ya dunia anayawacha, anaingia katika maisha mengine. Hana tena, hatakuwa tena na chingine katika huu ulimwengu zaidi ya yale ambayo ameyawacha katika huu ulimwengu, kama ni mema au mabaya. Kwa hiyo huko anapokwenda yatamfuata, hatakuwa tena na nafasi ya kurudi ya kusema bora nikarekebishe au bora nikazidishe au bora nikapunguze. Alfana imemaliza. Hii ni fana alfardi, mmoja mmoja, lakini kuna alfana aljamai, kwamba ulimwengu wote, viumbe vyote vitafikwa na kumalizika. Vikimalizika maana yake unakuja ulimwengu mwingine mpya kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataijalia, na itakuwa ulimwengu huo una sifa moja ambayo si ulimwengu huu hauna, nayo ni albaqa, kubaki milele. Dunia inamalizika alfana, lakini akhira inakuwa na albaqa, milele, inabaki, haifikwi na mabadiliko wala haifikwi na alfana. Kwa hiyo ulimwengu huu una nadharia ya taghayyur walfana, mabadiliko na kumaliza, lakini ulimwengu wa akhira una thabat walbaqa, haubadiliki, unathibiti vile vile na unabaki milele, hakuna tena kumalizika, labda tena watu watakufa, watakuja kufufuliwa tena, wafe tena. Haya ni maisha ya ulimwengu, ndio hizi sunna zote zitatokezea, mabadiliko na kumalizika. Lakini huko tena mwanadamu atayapata yale ambayo ameyatengeneza mwenyewe katika huu ulimwengu. Atumie fursa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapochukua amana yake. Wakati yupo katika ulimwengu amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala athabat, amthibitishe katika haki, kwa sababu kuthibiti katika haki sio kwa nguvu ya mtu, wala mtu asije akajidanganya akasema fulani kafikia elimu na shekhe na vitabu ana tafsiri anafanya nini akahafikiwi na mabadiliko. La, mabadiliko ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mwanadamu. Kubadilika ni jambo la mara moja, ni maamuzi yake mwenyewe mwanadamu, anataka kubadilika au hataki. Lakini amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe sana sote atuthibitishe katika kubaki katika haki. Hakuna anayebaki kwa nguvu zake kusema labda mimi ndo nishafika, ndo shekhe, ndo sharif, ndo watu wote wanakuja kwangu mie, Wote hawa nitawaandikia cheki ya kuingia peponi na risiti nitawagaia. Hamna, sio masahara, hamna. Wapo ambao walikuwa mashallah mangwengwe, wanaitwa mangwengwe katika elimu sheria hiyo, lakini kafikwa na upepo wa mabadiliko kidogo, kabadilisha mwelekeo. Mungu atunusuru. Na wapo wangapi ambao walikuwa katika mwelekeo mwingine na Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa hidayah na tawfik, wakaingia katika msimamo na njia ya haki. Kwa hiyo tagayur hii, kubadilika, ni sunna ya maisha, na kumalizika hii hamna atakayekimbia, kila kitu kitamalizika. Na ujana unakuja unaondoka, unaingia uzee, harudi tena mtu katika ujana. Kisha kupita ndo basi. Kama karuka majoka kwenye ujana wake, kuruka majoka ni na vijana hayo, kuingia kwenye mambo ya starehe starehe hayo, madisco nini au hivi. Vijana wapo lazima wasikie lugha zao hapa. Ujana huu unapita, utaondoka, utabadilika na utamalizika, haubaki hivi hivi. Leo utamcheka mtu mzima labda kukaa kitako mpaka ajipinde, kautumia na yeye kuna kipindi alikuwa kama wewe, lakini umemalizika, umefikwa na tagayur, mabadiliko, alfana, umemalizika, unaingia wengine, stage nyingine. Hivyo hivyo tulikuwa watoto, umekuwa vijana, utakuwa mzee. Kwa hiyo haya, katika haya yote haya tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe tubaki katika njia yake ya haki, asitupe mitihani ya kukengeuka na kuingia katika njia ya batil. Kwa leo tusimame hapa biidhnillah ta'ala, inshallah. Naam Sheikh. Wa alaykum salam.
Kuna kitu hapa naomba kujua, wakati ziara makubwa hizo ulizoitaja ile shamsu yakitokea mwanadamu atakuwa bado wapo katika hii dunia,
Sheikh anauliza haya mabadiliko makubwa yaliyotajwa hapa, idha shamsu kuwirat na nujum na aljibal, atakapotokeza matokezo haya, mwanadamu bado atakuwa yupo katika ulimwengu au labda wanadamu wote watakuwa hawapo, kisha haya mabadiliko yanatokezea? Wanaposema wenye elimu zao kwamba anapotokezea na wanadamu wapo, na ndio wale watakaofikwa na haul, ile hofu kiasi ambacho mjamzito atatoa ujauzito wake, watara nasa sukara wama hum bisukara, taona watu kama wamelewa, lakini hali ya kuwa sio walewa, wametoka wayu, umewatoka akili zao, walakin adhab Allahi shadid. Kwa hiyo watu watakuwepo kipindi hicho,
sio nyumba zinaporomoka na watu wamo kaangukia,
wapo. Wapo.
lakini
Hapo wanasema wenye elimu zao kwamba watu wema wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajua kama hawa ni wema na wamefanya juhudi zao zote katika kumtii yeye na kumpa kila haki yake, hawa wataingizwa katika wale khitabu wale walioambiwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Kwa hiyo watakuwepo, lakini yote haya watayashuhudia, wataona ule hauli yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa kama sakina fulani ya kuwatoa hofu na huzuni. Wale wengine waliokuwa machachari ambao wao walikataa ule uwepo, wakakataa kuja siku hiyo, wao nao pia watakumbwa na mabadiliko hayo ya ulimwengu, watakuwa katika hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anaijua zaidi. Kama walivyosema mashahidi hizi akili zetu haziwezi kutasawar. Wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Fikiri ilikuwa wazi. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.